Moja yoyote tuliyotenda sirini, tuliyotenda gizani, tukijua hatuonekani, lakini yu Mungu anaona. Yesu, tusamehe, ututakase Bwana, tunapokuja mbele za uso wako, isiwepo waa mbele zako, isiwepo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi yako. Ee Mungu wa rehema nyingi, tunaomba msamaha jioni na asubuhi Bwana, iwe ni usiku Mawimbi mengi niokoe, nishike mkono nisizame. Mawimbi mengi niokoe. Haleluya! Si mara ya kwanza. Haleluya! Tunaweza mpigia Bwana Yesu makofi. Tunaweza mpigia Bwana Yesu makofi. Tunaweza kupigia watoto wetu wazuri makofi wanaporudi. Tunaweza mshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya maua mazuri yanayopendeza madhabahuni. Tunaweza kupiga makofi kwa ajili ya malaika wadogo wadogo, malaika zetu wadogo wanaporudi. Sijaona wababa mkipiga makofi kwa Bwana kwa ajili yao. Haleluya! Naomba ukae. Tunamshukuru Mungu. Tutaimba tena wimbo. Watoto nimewafanya waimbe na hawakufanyia mazoezi, walikuwa na hamahama ki praise team. Tutawimba tena nikimaliza huu wimbo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningeomba tusalimiane hivi hewani, tupungiane. Give me a big smile please. Hallelujah, hallelujah, amen. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kijana wangu Samuel. Mungu amemponya. Samuel, ubarikiwe. Mungu akutunze, Mungu akulinde. Wewe uwe baraka kwa dada pia, uendelee kuwa baraka, uishi maisha marefu, uwe na furaha, uwe na amani. Ehe, mwakani ujiandae ubariki ndoa. Shuhuda zako tumezipata. Sasa mwakani zamu ya kubariki ndoa sasa. Amen. Nimefurahia mjukuu wangu, namshukuru Mungu. Unajua watu waliookoka wanapofanya dhambi na Mungu anawapa watoto, alafu wanastahimili, wanasema nitavumilia mpaka mtoto azaliwe. Hiyo ni neema ya pekee. Wengi mmetoa mimba, hata kama mlikuwa mnasali, mko chini ya laana, na hiyo laana itawafuata. Lakini mabinti wengine au vijana wanavumilia mpaka mtoto anazaliwa, kisha wanatupatia wajukuu. Nasi tunamtukuza Mungu. Muulize jirani, ulishaitoa mimba? Mwambie hiyo dhambi inakaa. Kwa hiyo Samuel, wewe ni mwanaume. Yaani wenzio waogaoga wote wanamwambia katoe mimba. Wewe ni mwanaume. Jamani, mwanangu Samuel ni mwanaume asiyeogopa nini? Kuwajibika. Amen. Wanaume oe. Wanaume oe mlioko ndani. Jamani, wanaume waseme oe, wasio wanaume ambao walishindikiza mtu atoe mimba wanyamaze kimya. Haya, wanaume oe. Amen. Sikiliza, kuna kitu nilikuwa namwambia mmoja wa wazee wa kanisa, nilimwambia mwaka jana. Nilisema kwamba 2026 nitafundisha kinagaubaga. And niko hapa kwa ajili ya kufundisha kinagaubaga, jambo ambalo kwa miaka 14 nilikuwa sipendelei kufundisha. Nilikuwa sipendelei kufundisha mambo ya sadaka na zaka, kwa sababu nilikuwa bado mchanga kiroho. Unayo bahati kwamba 2026 kwanza kuanzia leo na Jumapili zingine zote nina kitabu changu mkononi. Haleluya! Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi. Huu ni ushindi mkubwa. Mimi mwenyewe kuamua kufundisha ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo naamini watu wataenda kufunguliwa, naamini watu wataenda kubarikiwa,
Naamini watu wataingia kwenye mianzo mizuri, na namshukuru Mungu Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni kiongozi mzuri na mwaminifu. Ametaka nianzie kwenye shida yako. Mwambie jirani, shida yangu. Ehe. Wakati tulipokuwa tukiomba na tukiwa katika maombi ya tangu Jumatano tunafunga, na nafurahia sana wale watu wote ambao wamekuwa mstari wa mbele kuja kanisani kwenye maombi na kufunga. Tunaweza kujipigia makofi. Nataka nianzie pale kwenye kasoro yako na kasoro yangu. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili kuwili. Neno la Mungu linakata kwangu. Wakati najiandaa somo hili, ndugu zangu, Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba nina nadhiri. Kwa hiyo wakati najiandaa somo hili, Roho Mtakatifu akaniambia, wewe mwenyewe una kasoro. Hilo neno lianze kukukata wewe mwenyewe kwanza kabla halijaenda kwa wengine. Haleluya. Haleluya kanisa. Tunaweza mshukuru Mungu kwa makofi. Sikiliza. Sisi mimi kama lecturer, mwalimu wa chuo cha NLJC Bible College, naweza kuwa na vitu vingi sana vya kutaka kufundisha. In fact, Mungu ameweka hazina nyingi ndani yangu. Lakini kupata mchungaji anayeweza kwenda kuhudumu kulingana na uhitaji, hiyo ndio needs yetu kubwa. Hiyo ndio hitaji letu kubwa. Kwa sababu tunaweza kuhubiri kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, na mambo ya kufundisha na kuhubiri ni mengi sana, lakini kupata kitu ambacho Roho Mtakatifu ndiye anataka kizungumzwe, kwa sababu wewe sio mali yangu, wewe ni mali ya Bwana wangu, bosi wangu Yesu Kristo. So bosi wangu anaponipa neno la wakati kwa ajili ya maisha yako, hiyo ni furaha na shangwe kubwa. Lakini pia kupata mchungaji ambaye yuko tayari kumsikia, kuacha utaalamu wake, ujuzi wake, kuacha mambo anayoyajua mengi kuhusu Biblia, alafu kuleta kile ambacho Mungu ametaka kilete, hapo ni ushindi mkubwa na ni baraka sana ukimpata mchungaji wa namna. Maisha yangu ni pale ninapokuwa na uhakika kwamba Roho Mtakatifu ananiongoza kwenye jambo fulani. Sasa nikishakuwa na uhakika kwamba Roho Mtakatifu ndio ananipeleka kwenye huo mchepuo, basi huwa nanenepa bila kula, basi huwa na smile kama hivi, big smile, na basi utukufu na heshima vinamrudia yeye mwenye enzi yote. Haleluya! Nihubiri nisihubiri? Naomba mtu aliyekaa peke yake atafute mwenyeji wake, kwa sababu tutakuwa tunaongea ongea kidogo. Haleluya! Kwa sababu tutakuwa tuna nini? Tunaongea. Mwambie jirani, vipi kuhusu nadhiri? Nimesema tafuta mtu mwingine, kwa sababu tutakuwa tuna conversation kidogo, tutakuwa tunafanya conversation kidogo. Haleluya! Ila nataka ujue niko na furaha sana, sio kwa sababu nimelala hapa, ni kwa sababu nafanya light things. Haleluya! Muulize jirani yako, nadhiri yako umeitimiza? Sikiliza, katika utangulizi wangu sasa ndo naanza. Katika utangulizi wangu iko hivi. Kuna watu wamefanikiwa sana katika maisha yao kwa sababu ya uaminifu katika nadhiri zao. Sema aha. Na kuna watu walioshindwa, wako chini ya laana, wanakaribia kifo, wanapumulia mashine, wako ICU, chumba cha wagonjwa mahututi wa kiroho, wanapumulia mashine, mambo ya uchumi hayaendi, mambo ya familia hayaendi, kwa sababu ya kutotimiza nadhiri. Kuna watu hapa wanaotimiza nadhiri wana moto usio wa kawaida, wana mafanikio.
Ya kawaida. Kuna mtu wa pili asiyetimiza nadhiri ni mgonjwa mahututi, kiroho ni mgonjwa mahututi, yaani hata kuomba sala Baba yetu hawezi, kisa hakuwa mwaminifu katika kutimiza nadhiri zake. Sema, e Bwana nisaidie. Ningependa siku ya leo uelewe vizuri kuhusiana na mambo haya ya nadhiri. Ningependa asubuhi ya leo uweze kuelewa vizuri kuhusiana na mambo ya nadhiri. Nadhiri, unaweza kama umeweka nadhiri, kuna nadhiri za kutofanya na nadhiri za nitafanya. Unaweza kasema I'm born again, sitazini, sitazini kabisa. Hiyo ni nini jamani? Ni nadhiri. Sasa Mungu anaanza kukuangalia, anaanza kufuatilia maisha yako, aone kama utatimiza hiyo nadhiri ya kwamba sita nini yuthi, sita nini, sita zini. Halafu kuna nadhiri nyingine unasema, Mungu akinipa kazi, mshahara wangu wa kwanza wote nitatoa nadhiri ya malimbuko, nitatoa mshahara. Halafu ghafla Mungu anakupa kazi, unapata mshahara, alafu kodi ya nyumba unadaiwa, alafu mama yako kule kijijini amekupigia simu anahitaji hela. Hiyo nadhiri inafanya nini? Inafunikwa. Alafu unajiplizi, unasema nitatoa ya mwisho ya mshahara wa mwezi wa pili. Kumbe ulitakiwa nadhiri uitoe tangu mwezi wa tatu. Hizo zote ni nadhiri. Yehova Yesu asifiwe sana. Yehova Yesu asifiwe. Mungu anafurahishwa sana na watu wanaume na wanawake mbili waliposema hivyo. Mimi nikaenda zangu kwa walokole. Nikaambia wanasayansi, madaktari wanasema nikiishi sana hapa miaka 5 6. Walokole wakasema akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Wakanithibitishia kwamba Yesu Kristo anaweza kuniponya. Wakanisomea Yeremia 32 mstari wa 27. Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, wala hakuna neno gumu nisiloliweza. Wakanisomea maandiko mengi and then wakaanza kuniombea. Halafu hivi nilivyokuwa nilikuwa mwembamba, Paulina mnene wakati huo, kwa sababu nilikuwa mgonjwa. Nilimwambia Bwana Yesu neno moja, akasema ukiniponya nitakutumikia. Nilimwambia ukiniponya nitakutumikia. Nilikuwa namtafuta Mungu, sio kama nyinyi. Felista, nilikuwa naomba kila siku jioni, napiga magoti mpaka magoti yangu yanakuwa meusi kama hapa katikati kwenye nguo, kama shati la mzee kiongozi pale. Magoti yangu yakabadilika, Alex akawa meusi. Wameniombea na mimi naenda kuomba. Nikitoka kanisani mimi naomba. Magoti yangu yalikuwa meusi kama suti ya mzee kiongozi. Natoka kanisani nimeombewa na mimi napata muda wa kuomba. Nilikuwa namwambia ukiniponya nitakutumikia. Ilipofika 2000 nikaanza kuongezeka uzito kidogo. Dada Teddy anajua nilikuwa sikai nyumbani, tulikuwa tunakaa karibu. Dada Teddy mkubwa. Kila siku mimi kanisani, akawa ananiambia Dada Teddy, sasa wewe kanisani kila siku. Nikasema wacha niende. Ghafla 2001 sikuelewa nini kilitokea, ila nilikuwa na uzito wa kilo 50 nikajikuta na kilo 72.
Lakini nadhiri yangu nisema ukiniponya nitakutumikia. 2002 Mungu akasema nitakupa watoto wa kike na wa kiume. Wale ambao hawajui, mwanangu Junior, Gray na Harriet ni watoto wa muujiza baada ya kuponywa. Sasa naweza kuwa niko nyumbani napitia homa za kawaida kama mnazopitia, mafua makali na mambo mengine ya kina mama, uchovu na yanayotokana na hayo. Siwezi kaa nyumbani. Amen. Siwezi kaa nyumbani kwa sababu nina agano la kumtumikia Mungu. Nina nadhiri ya kumtumikia Mungu. Na hiyo nadhiri nitaitimiza mpaka nitakapoenda kaburini. Wewe uliweka nadhiri gani mbele za Mungu? Wengine walisema akinipa kazi nitamtumikia. Amekupa kazi, umeanza shule nyingi. Oh, niko bize na kazi, niko bize. Lakini ulisema ukinipa kazi nitakutumikia. Mtu wa pili anaitwa Ana. Hana. Samueli mlango wa kwanza. Samueli mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka 27. Mtu wa pili kwa walioweka nadhiri wakatimiza. Mtu wa kwanza ni Pastor Frola, mtu wa pili ni dada Hana. Hana alisema kwamba ukinipa mtoto nitamtoa kuwa sadaka. Amen. Amen. Ukinipa mtoto nitamtoa kuwa sadaka. Nabii wa Bwana Mchungaji Eli akasema mwakani majira kama haya unyonyeshe mtoto. Biblia inaonyesha Ana akazaa mtoto. Alipomzaa mtoto akamnyonyesha, akamaliza kunyonyesha, akampeleka kanisani. Akamwambia Mchungaji Eli, huyu hapa ni mtoto wako. Aliporudi Mungu akampa watoto wengine 6. Sema watoto 6. Kwa nini Mungu alimpatia watoto 6? Kwa sababu alitimiza nadhiri yake. Kwa nini wewe bado hujajibiwa maombi yako? Kwa sababu ni mwepesi kuahidi, lakini hutimizi nadhiri zako mbele za Bwana. Sema, ee Bwana nisaidie. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka 28. Mtu wa pili ambaye huwa anamuogopa sana aliyeweka nadhiri yake mbele za Mungu ni Yefta. Hebu sema Yefta. Sema Yefta. Nimesema sema Yefta. Jamani, haya sema mara ya kwanza. Watoto mbona mseme? Kanisa zima. Nimesema kuna mwanaume namuogopa. Aliweka nadhiri yake inatisha. Sidhani kama angekuwa na uhakika angeweka nadhiri ya namna ile. Lakini aliiweka na aliitimiza. Jamani, huyo mwanaume ni nani? Yefta. Sema Yefta. Tuseme tena Yefta. Mtu huyu watatu ambaye aliweka nadhiri, Waamuzi 11 mstari wa 41, 40 mpaka 30 mpaka 40. Haleluya. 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 Yefta kwanza alikuwa mtoto wa nyumba ndogo ya baba yake. Sema ehe. Kwanza alikuwa mtoto wa nyumba ndogo ya nani? Ya baba yake. Na maanisha kwamba hakuwa mtoto wa ndoa wa hiyo familia.
Lakini alizaliwa na mwanamke mwingine huko. Yefta, ndugu zake walimwambia hautarithi pamoja na familia yetu. Ndugu zake walimfukuza kwenye ukoo. And then Waamoni wakaanza kupigana na Waisraeli. Yefta alikuwa Mwisraeli. Waamoni wakaanza kupigana na Waisraeli. Wakati wanapigana, Waisraeli wakawa wanashindwa. Lakini familia ya Yefta wakakumbuka kwamba Yefta ni kweli mtoto wa nyumba ndogo ya baba, lakini ndio mtu mwenye nguvu, ndio mtu anajua kupigana, ndio mtu anajua kupanga vita, ndio mtu anayeweza kuwasaidia kuwashinda Waisraeli kutoka katika mikono ya Waamoni. Unajua nini kilifuata? Wale wana wa Israeli wakaenda moja kwa moja kwa Yefta. Tena wakatuma wazee, wakachagua wazee wa heshima. Wakaenda kwa Yefta wakasema, tunaomba uje uwe bwana wetu, uwe mkubwa wa ukoo, utuongoze katika vita, ili hiyo vita, maana sisi bila wewe mtoto wa kambo tumeshindwa. Mwambie jirani, haijalishi nimezaliwa katika ukoo gani, haijalishi ni wa kwenye ndoa au nje ya ndoa, mimi nina thamani yangu. Mwambie jirani, nina thamani yangu. Haleluya. Yefta akamwambia, basi kama nitakuwa mkubwa wenu, ngoja niongoze vita. Akapanga vita. Alipomaliza kupanga vita, akiwa vitani akaanza kusali. Akasema hivi, Mungu nisaidie hii vita ambayo ukoo wa Waisraeli wote wameniamini, nisaidie niweze kushinda hii vita, halafu niwezeshe na mimi nakuhakikishia Mungu wangu, nikimaliza kuwapiga wana wa Amoni, nitakapokuwa narudi nyumbani, kitu chochote kitakachokuwa cha kwanza kukutana na mimi uso kwa uso, nitakitoa kuwa sadaka. Jamani, wangapi wanajua hizi habari? Wangapi walishaisoma hayo maandiko? Nakumbuka mwaka juzi nilifundisha kuhusu Yefta. Haleluya. Yefta, Mungu akasema, kitu cha kwanza utakachokiona, na Mungu alikuwa anajua nani kitu cha kwanza kitakuwa kitu gani. Kwa sababu Yefta alikuwa na binti mmoja wa pekee kama mimi hivi. Alikuwa na binti mmoja wa pekee anayejua kuimba na kupiga kinanda. Huyo binti alikuwa na timu yake ya kusifu na kuabudu. Matukio yakitendeka, huyo binti alikuwa anaita timu yake. Yeye binti anaimba na kupiga kinanda na wenzake wanaimba. Ghafla akasikia baba yake ameshinda vita. Akapanga nyimbo, anaimba sauti ya pili huku anapiga kinanda. Alipoambiwa kwamba wanarudi toka mawindo, toka jeshini kwenye uwanja wa vita, akatoka akamwambia mamangu, weka hapo, mimi naenda kumlaki baba yangu. Aliposikia makelele ya magari na farasi ya vita yanarudi, akatoka nje ya geti ya nyumba yao akaanza kuimba, Mungu amemsaidia Yefta, amepiga makumi elfu. Mungu amemsaidia Yefta, amepiga mamia maelfu. Mungu amemsaidia Yefta katika vita. Ghafla Yefta anaingia ndani, anakutana uso kwa uso na mwanaye wa pekee. Yaani sikiliza, Yefta hakuwa na watoto wa kiume wala wa kike, isipokuwa alikuwa na mtoto wa pekee. Biblia inazungumza mtoto wa, nimesema Biblia inasema mtoto wa ngapi? Mtoto wa pekee. Kumbuka ameweka nadhiri. Yefta alipopokelewa na nyimbo na vinanda na yule binti yake, akasema, Mungu wangu, mwanangu umenitenda nini? Nina nadhiri mimi kwa Mungu wangu. Nilidhani yule mbwa atakuja kunipokea, nilidhani yule kondoo atakuja kunilaki, nilidhani yule ng'ombe ninayempenda atakuja kunipokea, nilidhani wafanyakazi watakuja kunipokea. Umekuja kunipokea binti yangu wa pekee. Nina nadhiri mbele za Bwana. Mwambie jirani yako nadhiri.
Mwambie jirani yako nadhiri. Angalia maisha yako. Uliweka tu nadhiri ya kutoa 500,000 kwa Bwana, ukaweka tu 200,000, lakini umeshindwa kuitimiza. Mwangalie Yefta, akasema, binti yangu, ni lazima nikutoe kafara, ni lazima nikuue, ni lazima ufe, wewe ni mali, sadaka ya Bwana. Binti akasema, hamna shida, timiza makusudi yako. Sio eliti wangu kama angekubali. Eti ungekubali mama? Haleluya. Timiza ahadi yako. Akamwambia baba, nipe tu nikalilie wanawali wangu, kwa sababu alikuwa ni binti ambaye hajaolewa na ni bikira. Akaomba aende milimani akaomboleze kwa ajili ya ubinti wake. Akalia miezi miwili, akakaa juu ya milima. Alafu aliporudi akashika unganisha mikono namna hii, akamwambia baba, nifunge, mimi ni sadaka ya Mungu wako. Baba, nifunge miguu. Baba, nichome kisu. Baba, niwasha moto. Hii ni sadaka ya kuteketeza mbele za Bwana. Yefta akamteketeza mtoto wake kwa sababu alisema nitakachokutana nacho cha kwanza, hiyo ni nadhiri mbele za Bwana, na akatimiza nadhiri yake. Hebu nyosha mikono mbele za Bwana. Hebu lia kidogo mbele za Bwana kwa ajili ya nadhiri ndogo unazoweka na utimizi. Mwambie Mungu nihurumie. Hebu mwambie tu Mungu nihurumie. Simama kwa miguu yako and then paza sauti yako. Ona, sisi tumeshindwa kutimiza nadhiri ndogo ambazo tumeziweka mbele za Bwana, lakini mwangalie Yefta alivyofanya na mtoto wake. Ona huyo binti alivyounganisha mikono yake miwili, anamwambia baba yangu nifunge, anamwambia baba yangu leta mikatale, funga miguu yangu, anamwambia baba yake nipandishe juu ya madhabahu, madhabahu ya sadaka ya kuteketeza. Anamwambia babake nichome na kisu kwenye moyo, nichome na kisu kwenye moyo, ndipo nife haraka. Baba yake anachukua kisu anamchoma, anakufa yule binti. Yefta anawasha moto, moto unateketeza miguu ya yule binti. Bikira inachomwa moto. Bikira ilipaswa ikutane na mwanaume, mwanaume wa ujana wake, lakini inachomwa moto, inaharibiwa, inatolewa sadaka kwa ajili ya Mungu muumba mbingu na nchi. Ona maisha yangu mimi na wewe, tumekuwa tukiweka nadhiri mbele za Bwana, nadhiri zinazowezekana kabisa. Mara tuseme nitaishi maisha matakatifu, hiyo ni nadhiri ya kuishi maisha matakatifu. Mara tuseme tutamtumikia Bwana, makwazo kidogo yakija tunaacha kutumika, makwazo kidogo yakija tunaacha kutumika, makwazo kidogo yakija tunaanza kutumika, tunaanza kutishia usalama wetu wenyewe. Oh Bwana tuhurumie. Kara maseka, kara masheka. Au nadhiri yako, lakini Bwana wa mabwana hata sahau nadhiri ulioiweka mbele yake. Nasema Bwana wa mabwana hawezi sahau nadhiri ulioiweka, ulioiweka wakati unaumwa, ulioiweka wakati una fedha, nadhiri ulioiweka ukiwa na shida, nadhiri ulioiweka ukiwa na starehe. Wewe utasahau, lakini bosi wangu, mfalme wa wafalme, kamwe hawezi sahau. Kala mashaka. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu, ni na historia zaidi ya moja. Wewe ni mwaminifu, naelewa maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti, 30. Andika Mwanzo 28. Mtu wa nne ambaye tunajifunza leo ambaye alitimiza nadhiri zake alikuwa ni Yakobo. Yakobo alinunua uzao wa kwanza kwa kakake Esau kwa kupitia, naomba ukae, kwa kupitia chakula kile cha dengu. Na aliponunua kile chakula, aliponunua ule uzao wa kwanza, akaanza kukimbia, kumkimbia ndugu yake. Akakimbia sana, akafika mahali akalala, akachoka, akalala. Alipolala akaota ndoto, akaamua kuomba, akasema, Mungu, naweka nadhiri, ikiwa safari yangu namkimbia ndugu yangu, nikienda na kurudi salama, ukinipatia mavazi ya kuvaa, ukinipatia fedha na utajiri, nitarudi hapa na hili jiwe nililolalia, nitarudi hapa niutoe nadhiri yangu pamoja na zaka zangu. Halafu mstari wa 25 anakuja anatimiza nadhiri yake, anaenda kwa Yakobo, anaenda kwa mjomba wake Yakobo, anaenda kwa mjomba wake Laban, anapata utajiri mwingi pamoja na wake wawili wake ambao walikuwa mtu na mdogo wake. Halafu anarudi kwenye lile jiwe, anatoa sadaka za kuteketeza, anatoa nadhiri yake mbele za Bwana, anakuwa mwaminifu mbele za Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Nasema mpigie Bwana Yesu makofi. Patie Bwana wangu Yesu Kristo makofi. Ndugu zangu, kuna madhara. Andika madhara ya kutotimiza nadhiri. Madhara ya kutotimiza nadhiri. Madhara ya kutotimiza nadhiri. Methali 22 mstari wa 7 pamoja na Zaburi 76 mstari wa 11 na 12. Methali 22 mstari wa 7 pamoja na Zaburi 76 mstari wa 11 hadi 12. Ukiwa ni mtu wa kuweka nadhiri na kutotimiza, wewe unajiingiza kwenye laana. Sema laana. Laana hizo zitakukabidhi, ikiwemo laana ya uongo. Unaanza kuwa muongo, unaanza kuwa muongo, unaanza kuingia kwenye madeni. Wote mlio na madeni, chanzo chenu ni nadhiri zisizotimizwa. Sema aha. Hebu sema aha. Unaanza kuwa na madeni, unaanza kuwa muongo muongo. Hizo zote ni madhara ya kutotimiza nadhiri. Lakini kulingana na Matendo ya Mitume mlango wa 5, kulingana na Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 11, hauishii tu kwenye madeni, hauishii tu kwenye uongo, unaenda moja kwa moja hadi kwenye kifo. Kifo, kuna vifo vya aina mbili. Unaanza kufa kiroho, hupendi tena mambo ya ibada, huna msukumo tena wa kumwabudu Bwana. Unapigiwa simu, uko wapi? Mbona hujaja kanisani? Nilikuwa naumwa, lakini haukuwa unaumwa.
Tatizo ni nadhiri. Tatizo ni nini? Mwambie jirani, tatizo ni nadhiri yako. Haleluya, haleluya. Yehova Yesu asifiwe. Unaanza kuwa na madeni, unaingia, unaanza kuwa mwongo, unatoka, unaenda kifo cha kiroho. Huduma, vipawa vilivyo ndani yako vinaanza kuporomoka, vinaanza kufa, vinaanza kufifia. Dhambi inakuwa kitu cha kawaida. Kifo cha kiroho na kisha kifo cha kimwili. Sinaona kilichowatokea Anania na Safira. Walikufa wakazikwa kabisa. Yaani kwa hiyo tutaimba wanawake na wanaume na watoto wenye tabia ya kuweka nadhiri mbele za Bwana na kutozitimiza wanakiita kifo chao. Tutakuombea uishi miaka iliyoandikwa kwenye Biblia, miaka 70, 80 mpaka 120. Kama unawekaga nadhiri na utimizi, sahau hilo. Utakuwa unaisikia kwa jirani. Sasa nisikilize. Kwa hiyo hapo nimesema uongo, madeni, kifo. Kifo cha kiroho hadi kifo cha kimwili. Sikiliza jambo lingine. Mambo ya kuzingatia unapoweka nadhiri. Hapa hakuna mtu hata mmoja asiyeweka nadhiri mbele za Bwana. Nimeanza kwa kusema mimi kuna mahali nadaiwa 700,000. Amen. Inawezekana wao wamesahau, lakini mimi nadaiwa. Si wewe unadaiwa shilingi ngapi? Najua unadaiwa hela ya kinanda. Najua unadaiwa uaminifu wako. Ulisema nikiokoka nitakuwa mwaminifu. Ulienda kupima HIV, ukaruka, ukacheza, ukasema yani nimepona, sitalala tena na mwanaume wala mwanamke mpaka ndoa. Lakini umeshalala mara kadha wa kadha tena. Lakini vipi ulivyosherehekea siku ile na kuweka nadhiri? Sema Yesu tusaidie. Mambo ya kuzingatia unapoweka nadhiri. La kwanza, muulize Roho Mtakatifu. Hapa tunaahidi wengine mnadaiwa kalenda za 2025 na mnadaiwa kalenda za 2026. Uongo ukweli jamani? Hiyo ipo inadaiwa tu. Sasa hatua unayoendea ni kwenye uongo uongo, alafu utaingia kwenye madeni, alafu kifo cha huduma zilizo ndani yako, alafu kifo cha kimwili, alafu tutaimba tumpeleke, tumpeleke mwenzetu, tumpeleke. Sema Bwana nisaidie. Jambo la kwanza, mambo ya kuzingatia unapoweka nadhiri. Jambo la kwanza, muulize Roho Mtakatifu. Wengi mnaogopa kumuuliza Roho Mtakatifu, kwa hiyo mnakurupuka tu. Sisi tunaowaongoza mtoe ahadi, tayari tuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu amesema ni majira na wakati sahihi. Amen. Mmeona 2026 hatukuwa na sadaka ya ujenzi wa ufalme, lakini 2025 tuna sadaka kwa ajili ya ujenzi wa ofisi, si ndio? Manake tunasikiliza Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Na wewe sasa, ili uamue kwamba ofisi hii nitanunua madirisha, nitanunua milango au nitanunua simenti, unatakiwa kumuuliza Holy Spirit aliye ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, kwani mimi unanitaka nifanyie? Wewe nakutaka tofali 200 au tofali 10. Sasa wewe ukisema bila kuomba, utasema tofali 5, kumbe Roho wa Bwana anakutarajia tofali 10. Au utasema tofali 10, kumbe Roho wa Bwana anakutarajia tofali 5. You see? Sasa Roho Mtakatifu muulize, nifanyeje kwenye jambo hili? Nifanyeje kwenye jambo hili? Halafu yeye atakwambia cha kufanya. La pili, andika nadhiri yako. Habakuki Sahau. Kitu cha kushangaza ni kwamba wewe umesahau, alafu unafunika kombe mwanadamu apite, lakini Bwana anakukazia macho, anasema wewe una nadhiri usiyoitimiza, baraka yangu naiondoa kwako. Kwa hiyo unafunga na kuomba, unafanya kazi kwa bidii, mambo hayaendi kwa sababu kuna mlango shetani. Mhubiri wetu wa English Service alikuwa anasema kuna agano lisilotumiwa. Iandike. Kwa hiyo sasa hivi najua Roho Mtakatifu anakukumbusha, hebu andika nadhiri ambazo hujatimiza zote. Iwe nadhiri ya kutoa fedha au iwe nadhiri ya kujitiisha mwenyewe tabia yako au nadhiri yoyote ya kumtumikia Mungu. Watu wakasema nitaomba sana, nitakuwa muombaji. Watu wakasema nitafanya uinjilisti. Watu wakasema nitaanza kuhubiri mtaani. Watu wanaongea, wanaweka nadhiri wasizozitimiza. Sasa hebu andika hapo, umekumbuka ngapi? Andika nadhiri zako zote, sio za hela tu, zile ulizomwambia Mungu nitakutumikia. Siku ile ulipoponywa, ulipopima ukimwi una ukasema sizini tena, na hiyo ni nadhiri ya kwamba sitafanya. Andika. Siku ile ulipoaibishwa, ulipofumaniwa ukasema sijaribu tena. Hebu andika. Hebu andika. Namba 3, usikawie kuiondoa nadhiri hiyo. Hebu tusome haka kaandiko kamoja. Andika Zaburi ya 116 mstari wa 14 pamoja na Mhubiri 5 mstari wa 4 na wa 5. Hebu nisomee mstari wa 4 na wa 5 wa Mhubiri. Sijasoma maandiko, nimekuwa nikihitaji tu na hamu ya kusoma. Tafadhali tusome hapo.
Linasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Mstari wa 5, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Halafu hatuzitimizi. Haleluya. Haleluya. Nadhiri tumesema ziko mbili. Nitafanya, sitafanya. Sitafanya kwamba labda sitaacha kuomba. Ni nadhiri mbele za Bwana. Sitaacha kuombea pasta, ni nadhiri mbele za Bwana. Muulize jirani, wewe ni mpumbavu? Nimesema muulize jirani, wewe ni mpumbavu? Muulize, mpige begani. Kulingana na Ayubu 22 mstari wa 27, ukiondoa nadhiri namba 4, kulingana na Ayubu 22 mstari wa 27 namba 4, ukiondoa nadhiri unajibiwa mambo yako. Yaani mambo yako yanaenda hivi mstari. Yaani ukiwa mwaminifu kwenye nadhiri zako, mambo yananyoka namna hiyo. Hakuna ugumu, hakuna uzito. Yaani ukiwa mwaminifu kwenye nadhiri, mambo yanaenda yananyoka. Hebu tusome hiyo Ayubu 22 mstari wa 27. Mambo yananyoka. Kifanya biashara zinaenda, kichumbia unaolewa, mambo yanaenda. Ayubu 22:27.
Haleluya. Neno muomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Namba 5, nadhiri yako iwe kamilifu kama ulivyoahidi. Nadhiri yako iwe timilifu kama ulivyoahidi. Namba 5, nadhiri yako iwe timilifu, kamilifu kama ulivyoahidi. Waamuzi 22:21. Waamuzi 22:21.
Waamuzi 22:21. Karabashekeriandaramasaya. Karamash. Kama ulivyoweka ukisema sitaguswa na mwanaume mpaka siku ya ndoa, maana yake ubaki hivyo. Hiyo ni nadhiri mbele za Mungu na mbele zako wewe mwenyewe. Sema, ee Bwana nisaidie. Sema, ee Bwana nisaidie. Sema, ee Bwana nisaidie. Karamashekerianda. Simama tu kwa miguu yako. Katika maombi yetu ya mwisho wa mwezi, ni vizuri, ee Bwana, nipe nguvu leo ya kutimiza nadhiri zangu. Nipe nguvu leo ya kuyafanya ninayopaswa kufanya. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi jamii inasemaje, nimechagua kutimiza nadhiri kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho za kujizuia na kataa leo. Bwana nipe nguvu, Bwana nipe neema, Bwana nipe uweza wa kutimiza nadhiri yangu. Haya, ongea sasa na Bwana, yuko hapa anakusikia.